Tuliohudhuria tuna ibada mbili na zote ni muhimu. Ibada ya mzee wetu na ibada ya sala ambayo iko mbele yetu, japokuwa muda unaturuhusu, lakini mara nyingi ule utaratibu wetu nao unapaswa kuheshimika. Mimi ninachotaka kukumbusha, tumezungumzia sana mazuri ya mzee Mnenge, lakini kuna vitu ambavyo mzee Mnenge alikuwa anavisimamia na vielekeza tu kwamba sio kwamba hamvijui, mnavijua. Nasisitiza tu kwa sababu baadhi ya maeneo huwa tunakosea. Sasa napenda tusikosee, ili ni moja katika kumuenzi mzee wetu. Tutakapotoka hapa na mwili wa marehemu, watu huwa wanapenda kuiga, wakachukua mwili kupitia mikono yao, hupenda kuita reli. Unatembea kwenye reli mpaka makaburini, na hasa hapa ni karibu. Lakini bado nisisitize suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeneza linakaa mabegani. Kwa hiyo tukumbuke hilo kwanza, tukiondoka na jeneza la mzee wetu, kumwezi ni kuliweka jeneza katika mabega yetu ili tulifikishe katika makaburi ambapo tunakwenda kumzika. Halafu hatuna upinzani wala mazungumzo wala kubishana, sheria inavyotaka, na sisi tunasisitiza, tunapenda sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na lingine lolote, lakini tunapokwenda na jeneza tuheshimu kuwa kimya, tunatafakar yale ambayo mzee wetu atakutana nayo, huku tukimuomba sana Allah tabaraka wa taala amsamehe mzee wetu, Mwenyezi Mungu amsamehe mzee wetu makosa yake, na ile kabri ambaye tunakwenda kumweka iwe ndio raudha min riyadhil janna, mwanzo mwema akauanzie pale hii siku ya leo tukimweka. Tutafakari hayo na tumuombee mzee wetu hayo, na tusiwe tunaongea mazungumzo mengine yoyote. Tusiwe pale tunazungumzia masuala ya mpira, tunazungumzia masuala ya nini. Kama tunamuenzi na kama tumethibitisha ndivyo alivyo, kama tulivyomzungumzia, basi nadhani tuwe imara kuhifadhi nafsi zetu zile zinavyotaka kutupotosha, ili tutekeleze Mungu alivyotuandaa tunapokwenda mazikoni tuwe vipi. Hilo nadhani tutalifanya na naomba tulifanye. Lakini tukiwa kule, nadhani ameandaliwa, watakoingia makaburini wapo, na nadhani nafasi ya kuongea kule au kuelekeza kule itakuwa ya Sheikh Nasir Amru Nasir ambaye atashika nafasi ya kuelezea kule. Wapendwa Waislamu, ya kuongea yako mengi, hata mimi nilikuwa niongee mengi sana kwa sababu huyu mzee mimi ananihusu sana pia. Ni rafiki yangu tangu jamia, na hata hapa nimeshirikiana naye katika safari nyingi za kidawa. Tunafunga safari tukenda huku, tukenda huku, tukenda huku. Haya ningeeleza mngeona pia kweli ni mzee wa maajabu, lakini Allah tabaraka wa taala anatutaka tumwabudu, na kumwabudu muda wa kuswali ya dhuhuri umepita, tusiwakirahishe watu ili tuweze kupata tuliyotaka. Nasema hapa niishie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyoshuhudia tunashuhudia ndivyo hivi ambapo tunakwenda kuzika.
Kama mnavyoshuhudia mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ndio tumeingia makaburini hapa kwenda kumhifadhi Sheikh Rajab Yussuf Mnenge. Watu ni wengi kweli kweli, na huyu ni mwalimu wa watu wengi, amefundisha wengi, amefundisha mashehe, amefundisha vijana, lakini msomi wa hadithi kutoka katika chuo kikuu cha Madina nchini Saudi Arabia. Na hii ndio safari yake ya mwisho. Ametoka kumswalia katika msikiti wa Mwenye Mkuu, na hivi sasa tunamzika katika makaburi haya ya Mwenye Mkuu. Ni makaburi maarufu hapa Magomeni. Niko naye hapa mmoja katika waandishi wa habari wa kongwe Saim Mgwao. Unaweza kuzungumzia vipi swala hili?
Mashallah, swala hili limechukua Waislamu wengi, viongozi wengi wamehudhuria hapa. Tunashukuru Mufti, taasisi zote kwa kweli zimehudhuria katika msiba mkubwa, mwanachuoni mkubwa huyu ambaye alizaliwa mwaka 1932 na amefariki jana tarehe 27 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2021 akiwa na umri wa miaka 89. Inabidi kwa kweli watu mashehe wengine waige mfano wa shekhe huyu ambaye awali alikuwa ni mtumishi wa serikali katika ngazi kubwa, mtaalamu wa mambo ya misitu, lakini baadaye aliamua kuacha kusoma pamoja na utu uzima wake, kaelekea katika mji mtukufu wa Madina. Amesoma huko, amesoma Markazi Chang'ombe. Tumeelezwa pale miongoni mwa historia vitu alivyoacha, miti ile ya Markazi Chang'ombe aliipanda yeye baada ya kutafuta wataalamu kipindi hicho kwa ajili ya kuboresha eneo lile lilivyokuwa pori, basi akatafutwa yeye, na kutokana na uchungu mapenzi yake kwa ajili ya Uislamu, ile kazi alifanya bure. Akaenda Morogoro akatafuta miti yenye faida ambayo mpaka leo inaonekana. Wapenzi watazamaji, mbele yangu kama mnavyoona hapa, tupo katika makaburi ya Mwinyi Mkuu. Mwili ndio umeshafikishwa, harakati za mazishi ndio zinaendelea. Ngoja tukaribia hapa tusikie kinachoendelea. Abdullahi Masawe, endelea.
Asante sana mtangazaji mkongwe wa Kiislamu Saim Mgwao, kameramani mkongwe. Basi ndio tumefika hapa. Tumefika hapa, basi kila linalojiri tutaendelea kuwapa kidogo kidogo. Kwa kweli watu ni wengi sana.
Abdul Karim yuko wapi?
Sheikh Nasr Amru.
Mbowe yuko wapi? Mbowe. Mmoja hapo anaitwa Mbowe.
Angalia ardhi hapo, angalia. Mpenzi mtazamaji, tupo maeneo ya kaburini hapa ambapo taratibu za watu ambao wamepangwa kuingia katika makaburi kama mnavyoona ndio hao. Hivyo tunaendelea kuwaletea taarifa hizi hapa katika eneo hili la makaburi ya Mwinyi Mkuu.
Bado Sheikh Nasoro hapa. Sheikh Nasoro Amru. Sheikh Nasoro anawezi kuwa msikitini, yupo karibu tu atakuwa. Yes, anajua ratiba hiyo. Alafu tufuate utaratibu jamani, eh. Msemaji anakuwa mmoja, wengine tunasikiliza, na mwelekezaji anakuwa aliyepangwa, ili jambo liende vizuri inshallah. Sheikh Nasoro Amru. Au yuko mbali sana. Sheikh Ramadhan, tunafanyaje? Anakuja. Sheikh King'ombe. Sheikh Ramadhani King'ombe.
Taratibu zinaendelea hapa kama mnavyoona wapenzi watazamaji, katika mazishi ya marehemu Sheikh Mnenge, ambapo baadhi ya watu ndio wanaitwa kwa ajili ya kuhudhuria katika mwanandani kupokea mwili wa marehemu. Watu mbalimbali wamewasili katika sehemu hii, wengine wametoka mikoa mbalimbali, vijana kwa wazee, watu wazima, tuko nao hapa katika makaburi ya Mwinyi Mkuu Magomeni Magomeni Mapipa. Watu wamejitokeza kwa wingi, mwili ndio huo unaandaliwa kwa ajili ya kwenda katika safari ya mwisho. Ninaye mwenzangu Abdullahi Masawe hapa, ana chochote cha kuongea katika hadhara hii.
Wallahi kwa sasa hivi tunatakiwa tufanye mazingatio makubwa juu ya hili ambalo linaloendelea hapa. Tufanye mazingatio makubwa na tuweze kumstiri shekhe wetu.
Kama kawaida, taratibu ni kimya kimya kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Mazishi ndio yanaendelea hapa, mwili ndio unaanza kuandaliwa kwa ajili ya kushushwa marehemu Sheikh Yusuf Rajab Mnenge aliyefariki jana tarehe 27 mwezi wa 12. Mtu ambaye ameacha historia kubwa, ameacha mambo mengi, ameacha matukio kibao. Ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuanzisha taratibu za kuswali katika viwanja. Kipindi hicho miaka 90, hali zilikuwa ni ngumu sana, mazingira yalikuwa magumu, watu hawaruhusiwi kufanya chochote. Lakini yeye alipotokea katika mji wa Madina, alipotokea kusoma nchini Saudi Arabia, kwa kuwa yeye miongoni mwa fani aliyokwenda kusomea ni fani ya hadithi, alikuja kuamua kuifanyia hapa Tanzania kwa vitendo. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokuja kufanya ni kuhangaika na harakati za kuswali katika viwanja swala za Idi. Kipindi hicho mazingira yalikuwa ni magumu sana. Mnaswali huku polisi wanakuwepo, mara serikali inazuia na nini, lakini alikwenda nao watu kwa utaratibu kuhakikisha mpaka watu wanaelewa. Hatimaye mpaka leo kama alivyozungumza Sheikh Nuruddin Kishki, uwanja Mwembe Yanga leo umekuwa historia, watu wanajaa kwa wingi, viwanja vya Mbagala, Kariakoo, kila kona mwasisi ni yeye. Mbali na hayo, alikuwa anasimamia madarasa ya wanawake, madarasa mengi alikuwa anaendesha. Ni mtu wa harakati, mtu ambaye anafanya kazi sana serikalini. Shuleni alikuwa na uwezo mkubwa sana, alisomea kwa huko Kigoma, ni miongoni mwa familia ya kina Sheikh Kabeke. Huyu si mwingine ni mwanachuoni Sheikh Yusuf Rajab Mnenge ambaye hivi sasa ndio anaelekea katika kituo chake cha mwisho ndani ya Mwanandani. Tumwombee dua kokote huko mlipo mnaposikia sauti hii, muombee dua Mwenyezi Mungu amfanyie mepesi katika safari yake hii. Tupo hapa watu mbalimbali, watu wametokea sehemu mbalimbali, miji mbalimbali, viongozi wakuu akiwepo Mufti amezungumza katika msiba huu wa leo. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam wamezungumza. Miongoni mwa maneno aliyozungumza Mufti, sasa hivi tusiangalie itirafu zetu, itirafu zinajenga. Zamani tofauti ya Mufti, lakini leo amehudhuria katika msiba wa watu wa Suna, amepokelewa vizuri, ameshiriki vizuri, amepata nafasi ya kuzungumza. Shekhe wa mkoa amezungumza, taasisi mbalimbali zilikuwepo. Tofauti zetu tumeweka pembeni kwa ajili ya mazishi ya mwanachuoni mkubwa huyu ambaye amefanya kazi sana ndani na nje ya Tanzania, amezunguka nchi nzima. Hivi ninavyozungumza mwili wake tayari umeshashushwa katika Mwanandani na hivi vijana ndio wanaanza kufukia. Hivyo ninaye mwenzangu hapa Abdullahi Masawe, naye atazungumza chochote alichokuwa nacho.
Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, hivi sasa tunamzika shekhe, na kama unavyoshuhudia mwili ndo tayari umeshushwa makaburini. Basi tulipenda na wewe tuwe pamoja na wewe mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ili uweze kushuhudia. Watu ni wengi, na kama alivyosema mwenzangu Saim Gwao ya kuwa hata mufti amehudhuria katika mazishi haya na ametoa speech nzuri kabisa kwamba kuikhtilafiana kusituletee tabu, ikhtilafu zetu zisituletee tabu. Kwa hiyo alhamdulillah wao wenyewe wamehudhuria hapa na mufti ameongea vizuri kabisa, lakini pia shekhe wa mkoa ameongea, shekhe wa mkoa naye aliongea, Shekhe Nurdin Kishki pia aliongea akiwakumbusha watu juu ya umauti.
Na mashekhe mbalimbali wameweza kuongea. Shekhe Toha Suleiman Bani naye aliongea. Shekhe Ponda Isa Ponda naye alikuwa katika wale walioongea. Kwa hiyo alhamdulillah, ni msiba mkubwa, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndio amechukua kiumbe chake na sisi hatuna budi kusema alhamdulillah rabbil alamin kwa kila jambo. Ndivyo tunavyo endelea na mazishi haya. Mpenzi mtazamaji, kusema kweli watu ni wengi sana sana sana, na katika hili utaona tu kwamba Sheikh Mnenge ni kiasi gani alikuwa mtu wa watu, lakini amefundisha watu wengi sana, watu wazima, na historia yake utaona ameenda kusoma akiwa mtu mzima, ashaota mvi kabisa ndo ameenda kusoma. Hii ni ghira, ile wivu wake katika dini ulimpeleka akaacha kazi yake ya ofisa wa maliasili, mambo ya mifugo, lakini akaenda kusoma Madina. Na waliosoma nao wameshuhudia hilo na wameliongea hilo kwamba alikuwa anawashajiisha vijana kwamba mimi mtu mzima nimekuja kusoma, vipi nyinyi mnaacha kusoma? Kwa hiyo utaona ndio maana watu ni wengi sana sana sana, wengi sana sana sana. Na hapa tuna ndio watu wana mzika hapa, kwa hiyo tuwe pamoja. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia bado ibada ya mazishi inaendelea hapa, na hii yote ni watu wameonyesha mapenzi yao juu ya shekhe wetu ambaye ametutoka hivi leo. Mashekhe mbalimbali wako hapa, labda niweze kuhojiana na wawili watatu hivi, wawili watatu tuweze kupata maoni yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Shekhe Abu Idi Muhammad Idi.
Wewe usiongee makaburini.
Kuja basi kwanza.
Usiongee makaburini bwana.
Haya, tunaongea.
Ngoja
Tulia kwanza. Haya, Shekhe anasema ngoja tumalize kuzika alafu ataweza akatoa kalima yake. Kwa hiyo tuko naye hapa. Tunazika alafu tutamuuliza mawili matatu shekhe kwa yuko na sisi katika mazishi haya ambayo hata Mufti wa Tanzania ameweza kuja kuzika hapa. Kwa hiyo tusikilize kile ambacho kimetuleta, alafu kisha inshallah tutarudi kwa Sheikh Muhammad Idi Abu Idi.
Assalamu alaikum Sheikh. Habari sasa. Alhamdulillah. Kwema Sheikh. Alhamdulillah. Inshallah. Swala ndugu zangu, tutachukua swala.
Shavunja picha, wamebandika picha Waislamu si hatari. Hizi nitakuja zoa, hiyo tutapunguza taratibu, tunaanza kutoa makokoto na taisi. Kisutu nimeshavunja tayari. Sheikh Mohamed Didi mtakuja mtoa kule wakinishika, sio mkae kimya na nyie. Mimi nafanya juhudi afu Sheikh Mohamed Didi mnitazame na jamaa unaoneka ndani ndugu zenu. Kweli Sheikh. Hii lazima nisafishe, siwezi kuacha. Hiyo lazima nisafishe, siwezi kuacha. Kisutu nimevunja, kuweka picha makaburini Kisutu Sheikh. Picha kwenye jiwe unabandika na picha kama Wakristo. Nimevunja kaburi nne. Nikamwambia wakihitaji mvunjaji waambie waje msikiti wa Mtoro. Sio najificha, njooni msikiti wa Mtoro, mimi na hamu ya jela. Waje nikute Mtoro. Lakini Mungu akasaidia wakafyata. Hizi nitakuja safisha. Ila muwe pesa kujitetea. Naondoka sasa. Gharama za huduma za huduma mimi nakwenda.
Ngoja kwanza. Ibrahim Dua, sikiza kumjibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mpenzi mtazamaji, tuko na Sheikh Muhammad Idi Abu Idi.
Marehemu Sheikh Yusuf Mnenge, ngoja kwanza usaidie mtangazaji.
Naam.
Marehemu Sheikh Yusuf Mnenge ambaye namfahamu kwa zaidi ya miaka 20.
Ndio.
Mazishi yake ndio haya anayoyataka. Haya mengine yote hayataki.
Kweli.
Sasa usimfanyie.
Mimi nilichokuwa nataka kujua tu, yani wewe
Ngoja kwanza. Marehemu Sheikh Yusuf Mnenge kwa miaka 20 namjua mimi.
umeishi.
Eba Mnenge si unamjua?
Ndio.
Haya ndo mazishi yake. Hataki mengine haya. Na maiti hafanyi ambacho hakipendi.
Sahihi kabisa Sheikh. Sawa. Sheikh Abu Idi, nilichokuwa nataka kuuliza tu watu wapate kufaidika kutoka kwako.
Ngoja kwanza. Hataki mawaidha, hataki la ilaha illallah, hataki nini?
Sahihi.
Hataki kimya kimya kama hivi anazikwa.
Sahihi.
Ndio msimamo wake kwa miaka zaidi ya 20 namjua mie.
Sahihi. Sahihi. Sawa.
Sasa interview nyingine ya nini?
Interview mimi nafanya mimi na wewe, sifanyi na Mnenge.
Ama bwana sasa hiyo. Hutendi haki Sheikh. Hutendi haki mhoji mtu mwingine bwana.
Asalamu alaykum. Salamu rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sawa. Mimi nakupa msima. Muulize ushe. Mimi nakupa siku nyingine utaniacha wewe, tuna ahadi mimi na mzigo.
Mbona uniachishe?
Sheikh Muhammad Idi, Sheikh Muhammad Idi.
Mimi nakupa tabia za Sheikh Mnenge, rafiki yangu nimemjua kwa zaidi ya miaka 20.
Sawa sawa, sawa sawa. Sawa sawa.
Mazishi yake anayotaka ni haya. Unambeba kimya kimya, hapana kufinika, anazikwa kimya kimya, hakuna talqini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe waleta mapi hayataki hayo, sio mazuri kufanya.
Mimi
Wafanyie watu wengine. Mimi rafiki yangu namjua.
Sheikh Abu Idi, katika huo urafiki unaomjua, ndicho tukutaka kujua sisi. Yaani Waislamu wataka kujua katika huo urafiki.
Ngoja kwanza taaluma ya kihabari mimi ndo fani yangu.
Sawa.
Uwezo kunitia mkenge.
Katika hiyo Abu Idi. Mpenzi mtazamaji, Sheikh Muhammad Idi huyu anachomoa namna hii.